Asema una kichaa, mimi nakuitaga we mwenda wazimu. Ah, nimepata habari mwili wako umeujaza sumu. We unang'ang'ana, unataka mimi kunipa utamu. Ah, umekosa singeli ngoma ya kucheza huna, wenenda kalicheza segere, segere mama segere, segere yo.
Na basi naona inatosha. Inatosha, tusimalize utamu. Ni Yamoto Band hawa ambao wako katika studio kama nilivyowaambia hapo awali. ASLAY, tuanze na wewe. Watu waliniuliza, wanataka kujua kwa nini bendi yenu mmeita Yamoto?
Ukiachana na vitu vya moto moto ambavyo tunavitoa, pia ni jina ambalo lilibeba nyimbo yetu. Nyimbo yetu ya kwanza ambayo imefanya sisi mpaka leo tumekuwa hivi. Kwa hiyo baada ya watu wengi ile nyimbo yetu kuita Yamoto, Yamoto, na akatupa jina tena Yamoto Band, lakini Yamoto Band ni zao la Mkubwa na Wanawe, ambao ni kituo ambacho kinalea watoto wenye vipaji.
Aha. Inaonekana kwamba mmeingia kwa vishindo katika muziki wa Tanzania. Nani anawatungia nyimbo zenu?
Mara nyingi sana huwa tunaandika wenyewe, lakini tunashare sana idea na bosi wetu Mkubwa Fella ambaye ndo anatumiliki sisi. Kwa hiyo mara nyingi tunakaa naye na tunashare idea kama tumepata maneno hivi, kama unakuta maneno mengine makubwa makubwa, yeye ndo hapo ika neno hili mradi nyimbo iwe nzuri. Kwa hiyo mara nyingi sana tunasaidianaga na bosi wetu. Yeah.
Nije kwako Maromboso, nyimbo zenu inaonekana zinabeba ujumbe mzito sana, hata zikiwa vile za mapenzi, tofauti na bendi nyingine tunazozisikia za Tanzania.
Yeah. Hiyo inatokana kwamba unajua mkiwa kama wapya katika sanaa, asilimia vitu vingi vishafanyika. Alafu pia uongozi wetu pia unataka si tuwe wapya. Ndio maana na bendi yetu iko tofauti. Kwanza tuna umri mdogo. Alafu pili
mkubwa zaidi ana umri gani?
Mkubwa zaidi.
Huyo hapo 22. Yeah. Kwanza katika kazi zetu ukija kuangalia utaona nyimbo zetu sisi zina dakika 3 4 tu. Tofauti na bendi nyingine zina dakika hadi 15 nyimbo zao. Kwa hiyo tunafanya vile vitu ambavyo vipo katika maisha ya kila siku.
Yeah.
Ndio tunavyovifanya. Kwa hiyo na mara nyingi idea anakuwa anatoaga mkubwa. Nataka muimbe hivi. Fanyeni hichi. Kwa hiyo na sisi tunafanya vile inavyotakiwa. Yeah.
Kumekuwa na vikundi vingi vya muziki Tanzania, na vingi baadaye vimekuja kuparaganyika, na nyinyi nikiwaona bado wadogo na kila mmoja nikimsikiliza ana kipaji, ana sauti ya kuimba.
Sasa
tutazamie mtaendelea kubaki hivi hivi au kila mtu ataenda kivyake kama mnavyosema kwa lugha ya siku hizi, ASLAY?
Mimi nafikiri yani kuparaganyika ni akili ya mwenyewe msanii. Unaweza ukashawishika na vitu ambavyo, yani vitu vidogo ambavyo vitashawishiwa. Lakini kwa upande wetu sisi tumekaa ni zaidi ya miaka 4 sasa hivi tuko pamoja kabla Yamoto Band kujulikana. Kwa hiyo tunajua nini maisha, afu tumetoka katika maisha magumu. Kwa hiyo tunajua wapi tulipotoka. Si rahisi sana mtu kusema leo nishawishike kwa vitu vidogo, kwa milioni 2, milioni 3. Wakati tunategemea sisi tutakuja kutengeneza mamilioni mengi baadaye. Kwa hiyo akili ya mtu siwezi nikaisemea, labda pengine mtu ana akili yake, lakini kwa upande wangu bado sana.
Bella, nini siri ya umoja wenu huu?
Umoja wetu ni kwa sababu tumekaa ni muda mrefu sana katika tundu moja. Kwa hiyo tumeshazoeana hata tabia zetu. Kila mmoja na tabia mwenzake hapa. Kwa hiyo tumezoeana kupitiliza. Kwa hiyo tumeshakuwa kama ni ndugu sasa. Na sio marafiki tena kama mara kwanza tulivyokutana. Tumeshakuwa ni ndugu kwa sababu tumeshatengeneza vitu ambavyo ni vya umoja. Kitu cha huyu ni cha kwangu. Kitu cha kwangu ni cha huyu. Kwa hiyo kama alivyosema Sele kwamba hata mparaganyiko wetu hautotokea hata siku moja.
Basi tumalizie tupate kidogo akapela moja hapa. Nitakupolepweta au kupolepweta maana yake nini?
Kupolepweta ni kitu ambacho hakitoshi. Yani kama mimi nivae koti lako hili, lazima nipolepwete.
Basi nipeni niseme.
Okay.
Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo. Ale baba huyo katoka kazini, zawadi mkononi kaleta na ungo.
Tusipate tabu ya kupeta mchele.
Ale baba umerudi, nipe soda nikaringishe Amina Sarai walilie na mimi niringe.
huko nje.
Nitambe la baba mama na mjomba jitu wamepigana wamemwaga maji kitandani kwako na shuka wamechana ila baba mama na mjomba jitu leo wamepigana wamemwaga maji kitandani kwako na shuka wamechana. Nililia sana kaka. Oh.
Asema dadi,
kwani Shabani mwanao
alaliaga kifua cha mama,
kwani na yule mwanao
tena we acha anko mangi
yule bandala video
ye anapendaga kujaga usiku,
kwani yule ni ndugu yo.
Tena dadi ukitoka
na mangi anaingia
ananiletea bazoka
na pesa ya kutumia,
ila Shabani simupendi, awe kazi Piga mama na pesa anachukua, wanakaa siri siri
hapendi kunipa hela,
Wakionana wanachofanya nikikwambia
kwenye mabano atanipiga alishasema wanakaa siri siri kwenye mabano atanipiga alishasema mama, asema niseme nisiseme, Oh, niseme oh.
Wakionana wanachofanya nikikwambia Sema. Sema.
Niseme nisiseme, Niseme, asema niseme nisiseme, Niseme oh.
Sema. Sema. Sema.
Niseme nisiseme, Niseme.
Sema.
Heshima kwako babai, vipi maputo na pipi Ukulani kabai, unapotoka riziki
Umeniletea. Kututafutia we baba yo.
Unapokwenda kazini uja mgeni Tena ana madevu kaosama sijui nani,
Mfupi kimo.
Sema ila bisho
anakujaga nyumbani kufata nini?
Akamili kimo.
Mama kanambia nimwite ankojoni.